Wote, hakuna jinai yoyote. Lakini ndio kosa langu la kufutwa kabisa nisiwe kiongozi kwa sababu ya kuyasimamia hayo, kwa sababu ya kuipeleka serikali mahakamani, ndio nafutwa uongozi. Kuhoji sababu za kuongezeka deni la serikali kwa muda mfupi, miaka mitano, kutoka trilioni 60.9 Aprili mwaka 2021 hadi trilioni 107.7 mwaka 2025, sawa na ongezeko la shilingi trilioni 46.8, huku kila mwaka tukiwa tunalipa deni la serikali wastani wa trilioni 13.1. Ongezeko hili limepatikanaje? Na nikaomba kwamba okay, kama limepatikana kwa njia sahihi tuletewe basi mchanganuo. Si mnasema tumejenga SGR? Haya, weka pale SGR tumetumia shilingi ngapi? Mmesema tumejenga bwawa la Mwalimu Nyerere, weka Busisi, weka kiwango cha Busisi, lete jedwali linaloonyesha mchanganuo wa matumizi hayo ili Watanzania wote wajiridhishe na matumizi hayo. Na mambo haya yapo kwenye taarifa za serikali, sio takwimu za kutengenezwa na mgombea au mtu yoyote. Mpaka sasa hivi serikali imeshindwa kuwasilisha jedwali la mchanganuo wa matumizi ya mikopo walioikopa kwa muda wa miaka mitano. Liwe kosa la Mpina au kosa lenu. Nimeomba serikali kuitaka serikali kutoa maelezo juu ya uhalali wa malipo ya shilingi trilioni 1.45438 zilizolipwa kama fidia katika makampuni mbalimbali katika mahakama za kimataifa ya usuluhishi wa migogoro na uwekezaji na biashara, yani ICSID. Fedha ambazo zimelipwa bila bajeti na bila kibali cha bunge. Trilioni 1.438. Mimi nimehoji na nikaomba, hizi ni fedha za Watanzania, haziwezi kulipwa mahala bila bunge kujua, bila wananchi kujua. Tunataka tuelezwe nani alihalalisha malipo haya. Ndio kosa langu la kuondolewa bungeni. Si walitakiwa kunijibu tu. Kwa hiyo naondolewa ili akosekane wa kuhoji. Kuitaka serikali kuwalipa mishahara na maslahi bora wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vijiji, madiwani kama inavyofanya kwa viongozi na watendaji wengine wa serikali. Je, hilo ndio kosa langu? Kuwaombea mishahara hawa nao walipwe kama wanavyolipwa viongozi wengine, ndio kosa langu la kuondolewa bungeni? Naenguliwa bungeni, naenguliwa kugombea ubunge kwa sababu ya kupinga, kwa sababu ya kupigania barabara za lami na kudai ujenzi wa madaraja kwa wananchi wa jimbo la Kisesa. Ndio kosa langu ning'olewe ubunge kuwa wa Kisesa? Naenguliwa kugombea ubunge kwa sababu ya kupigania ajira za vijana, ambapo hivi sasa vijana wanapomaliza vyuo wanazagaa na hakuna chombo kinachofuatilia shughuli wanazozifanya. Je, hilo ndio kosa langu? Naamini kuwa naondolewa bungeni ili kuondoa upinzani wa hoja na kuruhusu kila kinachopelekwa bungeni kipite kama kilivyowasilishwa, hata kama kina madhara makubwa kiasi gani kwa taifa. Na nimeondolewa ili kupisha magenge ya kisiasa na empire kwa maslahi binafsi. Ndugu wananchi, waandishi wa habari na wahariri, mimi ni kijana ambaye nimefunzwa na kujifunza uzalendo na kutumikia nchi yangu kutoka kwa Mwalimu Nyerere na waasisi wetu. Matendo yangu si mapya na utekelezaji wa mafunzo hayo mmekuwa mkiyaona katika maeneo mbalimbali. Mwalimu Nyerere aliwahi kunukuliwa akitoa rai kwa vijana akisisitiza, tunataka kuona vijana jeuri katika taifa hili na wenye kujiamini, sio waoga, akina ndio bwana, akina ndio bwana mkubwa. Tunataka kuona vijana wenye ujasiri wa kuhoji na kupiga vita mifumo ya kidhalimu isiyoshabihiana na matakwa na matarajio ya jamii ya Watanzania. Tunataka vijana waasi mifumo kandamizi, ubwana na ufisadi katika taifa hili. Hayo ukiulizwa moja kwa moja tu unasema si ndio hawa akina Mpina, ndio hawa aliyokuwa akiwatengeneza maono Mwalimu Nyerere, haya maono ya muda mrefu, lakini tunakuja kuyatekeleza leo. Leo hii mimi Luhaga Joelson Mpina, kosa langu ni kuwa jeuri na kujiamini. Kosa langu ni kuhoji na kupiga vita mifumo ya kidhalimu. Kosa langu ni kuasi mifumo, ni kuasi mifumo kandamizi. Kosa langu ni kuisimamia na kuitetea Tanzania. Kwa kuwa haya ndiyo makosa yangu, basi wacha iwe hivyo.
Sioni haya wala sitaonea haya makosa haya. Nimejitolea kuwa mkosoaji wa aina hii kwa maslahi ya nchi yangu, na sasa ninagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili nikakomeshe mifumo hii ya kidhalimu, kugandamiza ubwana na ufisadi katika taifa letu kwa vitendo. Mimi nimekataa kuwa sehemu ya historia chafu iliyoandikwa na viongozi wa CCM. Mimi kijana wenu na ndugu yenu nimekataa kuendelea kuwa sehemu ya serikali dhaifu. Mimi Luhaga Joelson Mpina kwa muda mrefu nimekuwa mwanamageuzi. Nimekataa kunyamaza na kunyamazishwa. Mimi nimeamua kusimama na kuyaongoza mabadiliko. Mwalimu Nyerere alisisitiza kwamba watu wanataka mabadiliko, wasipoyapata ndani ya CCM watayatafuta na kuyapata nje ya CCM. Mwalimu Nyerere alisisitiza kwamba watu wanataka mabadiliko, wasipoyapata ndani ya CCM watayatafuta na kupata nje ya CCM. Mpina na ACT Wazalendo. Ndugu wananchi na waandishi wa habari na wahariri, kama mnavyonifahamu vyema, mimi ni mtu wa kudadisi na kuchunguza mambo kwa umakini mkubwa sana. Miaka mingi mnanifahamu, mnamfahamu ndugu yangu Zitto Kabwe, na miaka ya karibuni nimefuatilia chama ambacho yeye pia akiwa kiongozi wake. Nimejiridhisha pasipo mashaka kwamba ACT Wazalendo inatoa jukwaa muhimu na madhubuti kwa kufanikisha kazi na ajenda ya kizazi chetu na kuikomboa nchi yetu. ACT Wazalendo imeonyesha ukomavu mkubwa wa kisiasa, kisera na kiuongozi kupitia shughuli na misimamo yake, haswa kupitia baraza kivuli la mawaziri. ACT Wazalendo wamenuisha uzalendo kweli kweli kwa kuzungumza, kwa kusimamia na kwa kusimamia ajenda za wananchi katika kila sekta: uporaji wa ardhi, mifugo, ukiukwaji wa haki, usimamizi na ulinzi wa rasilimali na mambo mengine. Hapa nimekuwa pia hata kabla sijajiunga na ACT Wazalendo nilikuwa nikifuatilia sana, nakuta uchambuzi mkubwa kabisa wamechapisha uchambuzi wa taarifa ya CAG, chama pinzani, na ukweli ni chama cha kichanga kwa sababu ukiangalia kwa maana ya kuanzishwa kwake, lakini unaona watu wanaumiza kichwa. Taarifa ya CAG ina kurasa nyingi sana, ukichukua vitabu vyote ni zaidi ya kurasa 3000. Wanachambua, wanatoa ushauri wa kitaalamu serikalini. Kwa hiyo ni chama ambacho nimekuwa nikikifuatilia sana nyenendo zake hata kabla ya kujiunga nacho. Hata hivyo, yapo mambo muhimu makuu ambayo mimi Luhaga Joelson Mpina nakubaliana pasipo shaka kwamba ACT Wazalendo, mimi na ACT Wazalendo tutasisitiza na kuyafanyia kazi. Ufisadi umeshamiri nchini. Aliyepashwa kupambana na ufisadi anawaambia mawaziri wake wale kwa urefu wa kamba zao. Hatutaki mzaha wa ulinzi wa rasilimali za taifa hili, halikubaliki hata kidogo. Sisi tutawashughulikia mafisadi kweli kweli na tutazikata hizo kamba walizofungwa nazo. Rasilimali za umma zinauzwa kama peremende. Rasilimali, lazima tukomeshe uharamia huu, lazima turejeshe thamani ya nchi yetu. Tutahakikisha rasilimali za umma zinalindwa kwa wivu mkubwa na zinasimamiwa kwa weledi mkubwa kwa ajili ya manufaa na maslahi ya taifa letu. Kauli mbiu yetu inayosema taifa, taifa la wote, maslahi ya wote. Tatu, hakuna kitu cha thamani katika nchi yetu kama maisha ya kila mmoja wetu. Haiwezekani watu wanaendelea kutekwa na kuuawa. Haiwezekani uhai wa thamani ya maisha ya wananchi yakachezewa. Hatuwezi kukubali hoja dhaifu kwamba eti kufa ni kufa tu, kwamba kifo ni kifo tu. Hili halikubaliki. Haiwezekani vifo hivi vinatokea, waziri, IGP, DCI, OCD na makamishna bado wako maofisini. Huu mfumo mzima lazima ufumuliwe. Ni lazima wasiojulikana wajulikane, lakini waliopotea nao tuwapate.
Nne, nchi yetu ina utajiri mkubwa wa rasilimali asili. Serikali ya CCM imeshindwa kuzitumia vyema kwa maslahi ya wananchi wote. Badala yake imejikita katika kukopa kukopa kila uchwao. Tuna jukumu la kujenga taifa lenye uchumi linalojitegemea kutumia miradi mikakati kama Mchuchuma Liganga, lakini tunayo madini, tuna gesi, tuna misitu na mali asili zingine ambayo utaleta manufaa makubwa na unafuu mkubwa wa maisha kwa Watanzania. Tano, tunasema kwamba serikali ya CCM inawakamua wananchi na kuwawekea mfumo wa kutozwa kodi lukuki. Hili halikubaliki. Sote tunasema tutawapunguzia wananchi mzigo wa kodi na tozo. Tutajenga taifa lenye mazingira rafiki kufanya biashara na shughuli za uzalishaji. Tunalaani kitendo cha wananchi kunyimwa huduma za afya kwa kukosa fedha. Hivi sasa ukienda hospitali kama huna fedha utakufa. Ukifa ndugu zako hawapewi maiti mpaka walipie kuikomboa maiti ya ndugu yao. Lakini serikali ya CCM inauza hadi maiti, hali ambayo haikubaliki. Lazima tuhakikishe kila Mtanzania anapata bima ya afya inayomwezesha kupata huduma zote za matibabu. Hakuna biashara za vifurushi. Na hapa mambo unapewa bima mpaka inayochagua magonjwa. Ni mzaha uliopitiliza. Yaani unapewa bima alafu inachagua magonjwa. Yaani ukiugua hii ndio utatibiwa. Sasa alafu hela zinakatwa bila kuchagua magonjwa. Saba, tunaumizwa kitendo cha vijana wanaosoma kumaliza vyuo na kuishia kuzagaa mitaani. Ajira hakuna. Utawala wa CCM umeishiwa maarifa ya kuzalisha ajira. Tunahitaji uchumi ambao uzalishaji wa ajira. Tunahitaji serikali inayojihusisha moja kwa moja kwenye kuzalisha ajira zitakazo waneemesha Watanzania wote. Hata pale nilikuwa naangalia pale kwenye harambee pale. Kwenye nchi yetu hakuna watu ambao wamenyanyasika kama wafanyabiashara. Wafanyabiashara, wakandarasi na wazabuni wa nchi hii wanaidai serikali zaidi ya trilioni 3.5. Almost asilimia ya tenda zinazotolewa nchini, karibia asilimia 70 ya miradi ya fedha zote tunazoziidhinisha wanapewa wageni miradi hiyo kuitekeleza. Serikali imeshindwa kusimamia sera ya ulinzi wa viwanda ndani ya nchi. Watu wanajenga viwanda hapa vya chanjo, wanajenga viwanda hapa vya mafuta, badala yake wanaruhusiwa tena madalali wengine kuleta bidhaa hizo hizo ambazo ndani ya nchi zinazalishwa na kuua viwanda hivyo. Wauzaji wa sukari hawa, nilienda mahakamani mwaka jana, viwanda hivyo vingekufa mpaka sasa hivi nchi ingeanza kuagiza sukari kutoka nje ya nchi kila mwaka. Bidhaa ambazo zinaweza kutengenezwa tu hapa ndani ya nchi zinaagizwa nje ya nchi. Wewe unajenga kiwanda hapa cha mbolea, alafu nchi inaagiza mbolea nje ya nchi. Ni manyanyaso juu ya manyanyaso. Ukienda kwa wachimbaji wadogo kule wanatozwa kodi. Mtu anachimba, unachimba mawe mifuko 100, karibia mifuko 50 yote wanagawana watu, mara ushuru, mara huyu nani, mara huyu nani yani. Licha ya gharama zote ulizotumia wewe pale. Maeneo ya wachimbaji wadogo yamekabidhiwa wageni. Yamekabidhiwa wageni bila aibu. Sasa ukiwaona pale wako pale wanashiriki harambee, lakini pale wengine waliokuwa wanashiriki harambee tunawadai zaidi ya bilioni 400. Hawakuwahi, wameshindwa kuzilipa bilioni 400 tunawadai. Pale anaenda kwenye mkutano wa CCM kwenda kutoa bilioni 1 ili asidaiwe zile bilioni 400 tunazomdai. Tunaikataa. Nilikuwa nazungumzia swala la ajira. Tunaikataa mikopo maarufu mikopo ya kausha damu kwa kila mama na mfanyabiashara wadogo. Mikopo hii imewaumiza sana na vya kutosha na kuharibu familia nyingi. Tunahitaji asilimia 10 za mapato ya halmashauri zinatengwa na zinagawiwa kwa haki na kuhakikisha wananchi walengwa wote wananufaika nayo. Tisa, Tunatambua thamani ya wakulima, wafugaji na wavuvi. Makundi haya ni ya muhimu sana, kwani yanatuhakikishia usalama wa chakula na uchumi wa taifa letu. Sekta hii ni nyeti kwa kuwa zinaajiri mamilioni ya Watanzania. Tutahakikisha tunakabiliana na changamoto walizo nazo ambazo ni nyingi tu. Kama nilivyosema, bei za mazao zinauawa kila leo. Mnatangaziwa tu leo bei imeshuka, leo soko la mazao hamna. Tumeshuhudia umasikini umeshamiri. Watanzania milioni 26 hawamudu kupata chakula na kujikimu katika nchi yenye utajiri mkubwa kama hii. Tunakataa mfungamano yote ya umaskini, mafungamano yote ya umaskini. Sisi sio maskini. Sisi sio maskini. Sisi sio masikini. Sisi sio wanyonge, na umaskini sio jambo la fahari. Umaskini ni pandikizi la CCM tu. Kwa maono haya, nina kila fahari kusema kwamba niko kwenye chama makini na jukwaa sahihi la kuwakomboa wananchi. Unakutana na chama cha wazalendo kama hiki, hawana ruzuku kama CCM. CCM ambayo ina kila kitu, lakini unakutana na chama ambacho muda wote kinajishughulisha na shughuli za Watanzania, kimejaa wazalendo kweli kweli. Kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wananchi na waandishi wa habari, nimekuwa kwenye tafakari, kuwaza na kuwazua kwa muda mrefu namna